Tanzania nzima tunashughulika zaidi, yani kwa kiasi kikubwa kulinganisha na hospitali nyingine yoyote ile Tanzania. Maana ni hospitali ya utengemavu Tanzania. Kwa hiyo inahusika na utengemavu kwa ajili ya watoto au na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mtu ambaye mtoto amezaliwa na viungo vyake havipo sawa, Inuka tunahusika zaidi ili kumweza kumsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida, asijisikie vibaya, asijisikie kwamba yeye hafai katika jamii.
Naitwa Vailet Msigala, natokea Njombe, mtaa wa Kibena. Nilikuja mwezi wa kwanza. Nilikuja mwezi wa kwanza baada ya kujifungua mtoto kwenye hospitali ya Ikonda. Alikuwa na changamoto ya mguu kifundo. Kwa kipindi kile, yani sikujua mwanangu anaweza matibabu yao yanapatikana wapi, yani sikujua. Lakini baada ya kukaa nyumbani tu, alipofikisha miezi mitatu au miwili, nikakuta watu wanaongea, wanasema hii huduma inapatikana Inuka. Nikawa naulizia Inuka iko wapi? Makambako Wanging'ombe. Ndipo nilipochukua hatua ya kuja Wanging'ombe Inuka kwa mara ya kwanza. Nilifika hapa. Nilipofika basi mwanangu akaanza matibabu. Kiukweli yani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hiki kituo, kwa sababu sikujua hatima ya mtoto wangu itakuwaje, mtoto wangu ndo au atakuwa mlemavu. Kweli iliniumiza sana kama mzazi. Hata kwa mzazi mwingine anayenisikia ninavyoongea anajua maumivu ya sisi wazazi pale tunapopata kitu ambacho ulitegemea, unapata kitu ambacho ni kiko hivi, unakuta mbona kuna utofauti. Kwa kweli kama mzazi inaumiza sana, ila namshukuru Mungu hii huduma iko vizuri sana sana sana. Mwanangu mpaka hapa alipo saizi kwa kweli anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu anaendelea vizuri sana. Mguu ulikuwa mguu kifundo, lakini sasa mguu umenyoka. Namshukuru Mungu, japo anaendelea na matibabu, lakini na imani tu mtoto atapona tu vizuri, kwa sababu hali ilivyokuwa mwanzo na sasa ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo naishukuru hii huduma, naishukuru sana. Kweli nilikuwa nakuja, lakini sikuwa na matumaini kwamba yani mwanangu anaweza akawa kama watoto wengine yani. Yani sikuwa na matumaini ya hivyo kabisa. Ila tu nilijua ngoja tu niende. Lakini nilichokikuta hapa ni hali ya tofauti kabisa kabisa. Kwa sababu mguu wa mwanangu jinsi ulivyokuwa na saizi ulivyo, kwa kweli tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana wanaoendelea kutoa hizi huduma. Mungu awabariki sana, tunawashukuru kwa sababu ni wanatupa, wanajaribu kutupa kesho yetu, kesho ya watoto wetu ambayo ni nzuri. Wengi tumeona kuna wengine wanahusisha na imani za kishirikina ambayo ni kitu ambacho sio kweli. Yaani sio kweli kabisa, kwa sababu hili tatizo sio kwamba linampata au linachagua mtu wa kumpata, ni mtu yeyote yule linampata. Kwa hiyo wale ambao wanahisi kama ni ushirikina, hamna ushirikina. Hamna ushirikina kabisa. Tatizo linatibika na mguu kifundo unatibika. Kwa hiyo nawasihi wazazi ambao mna changamoto kama hii, mfike Inuka Wanging'ombe, hii changamoto inatibika vizuri kabisa.
Tanzania nzima tunashughulika zaidi, yani kwa kiasi kikubwa kulinganisha na hospitali nyingine yoyote ile Tanzania. Maana ni hospitali ya utengemavu Tanzania. Kwa hiyo inahusika na utengemavu kwa ajili ya watoto au na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mtu ambaye mtoto amezaliwa na viungo vyake havipo sawa, Inuka tunahusika zaidi ili kumweza kumsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida, asijisikie vibaya, asijisikie kwamba yeye hafai katika jamii.